Majambazi wameuawa katika majibizano ya risasi na polisi mapema leo alfajiri wakati wakijaribu kutoroka katika maficho yao kwenye eneo la Fumagira nje kidogo ya jiji la Mwanza. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema miongoni mwa watuhumiwa hao ambao wamekutwa na risasi mbalimbali ikiwamo SMG, bunduki zilizotengenezwa kienyeji, bastola na risasi ni wanaodaiwa kuhusika na matukio ya mauaji wilayani Kibiti mkoani Pwani. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amesema watu sita wanaodhaniwa kuwa majambazi wameuawa huku wawili wakifaulu kutoroka katika eneo la tukio la Fumagira, kata ya Kishiri, nje kidogo ya jiji la Mwanza, pale jeshi la polisi lilipovamia kibanda walimokuwa wakijificha baada ya kupata taarifa za uwepo wao kutoka kwa msamaria mwema.
Kwamba kuna watu wawili au watatu wameingia ambao ni wahalifu, wamekimbia kutoka mkoa wa Pwani Kibiti, na tukaweza kumkamata mtu mmoja ambaye jina siwezi kulitaja. Tulimkamata siku 6 zilizopita, na katika mahojiano aliweza kutusaidia kwa sababu alishirikiana vizuri, aliweza kusaidia kutuelekeza mahali ambapo wenzao huwa wanakuja kujificha, na ndipo leo tarehe 8 mwezi huu wa 7, muda wa alfajiri kati ya saa 10 na saa 10 saa 11 alielekeza mpaka eneo hili na askari walifika mpaka hapa, na wakati wana approach hii nyumba yule mhalifu aliweza kutoa ishara ambayo iliweza kuwashtua wenzao, na wenyewe wakaanza kukurupuka na kuanza kupiga risasi dhidi ya askari. Askari kusikia zile risasi ikabidi na wenyewe waweze kujibu mapigo. Wao sita wamekufa, lakini wawili inavyoonekana wameweza kukimbia.
Kamanda Msangi amesema watuhumiwa hao wa ujambazi wamekutwa na zana mbalimbali zikiwemo pikipiki mbili, baiskeli mbili na vifaa vingine vinavyoashiria kuhusika kwao katika matukio ya uhalifu.
Kwa hiyo tulikamata silaha moja SMG, aina ya SMG. Vile tuliweza kupata magazini mbili ambazo zote zilikuwa zina risasi 30 kila moja. Tuliweza kupata risasi 36 za AK ambazo ziko nje ya magazine. Vile vile tulipata silaha zilizotengenezwa kienyeji ziko 4 ambazo ni kama bastola zinatumia risasi za shotgun. Tulipata uniform moja ya jeshi, lakini inavyoonekana hii ni pea moja, sio ya jeshi la wananchi hapa kwetu. Vile vile tumepata kofia za kuziba uso. Tumepata vile vile kitambulisho cha mpiga kura cha jina la Suleiman H. Juma ambacho nafikiri ni mmoja katika hawa waliouawa.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amewashukuru wananchi kwa ushirikiano uliofanikisha kuuawa kwa majambazi hao.
Na hata unapopita eneo lolote ukapata hisia ya jambo, toa taarifa. Usikae ukasema mpaka nione. Leo hii wazalendo waliotoa taarifa wasingetoa taarifa mapema, maafa kiasi gani yangetokea? Na tungekuwa hapa tunashikana uchawi. Kila mwananchi mzalendo awajibike kwenye eneo lake.
Wakazi wa Kishiri mkoani Mwanza wamelipongeza jeshi la polisi kwa kazi nzuri ya kupambana na uhalifu.
Wameingia tarehe 5 wakajitambulisha kwenye nzengo tarehe 5. Baadaye leo tarehe 8 ndo nimeona tukio kama hili linaendelea.
Yaani watu hadi tumeogopa kabisa, kumbe tulikuwa tunakaa na majambazi sugu ambayo yamekuwa sugu kabisa.
Sisi kama sisi wazee huwa tunalala usiku na wasiwasi mno. Nilivyosikia hivyo nimekimbia kuja kushuhudia, nilivyokuta ilivyotokea, nimefurahi kwa kweli.
Kutokana na tukio hili la kuuawa kwa majambazi sita katika eneo hili la Fumagira jijini Mwanza, wananchi wenye hasira wameamua kuteketeza banda ambalo inadaiwa majambazi hawa walikuwa wakijificha. Nikiripoti kutoka eneo la